Katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile katika kutekeleza wajibu wetu wa kukusanya kodi kwa weledi pasipo na shuruti kwa walipa kodi, mwezi wa tano Mamlaka ya Mapato Tanzania imejipanga kuendeleza elimu ya kodi mlango kwa mlango sambamba na juhudi zingine za kuwafikishia elimu walipa kodi. Katika mwezi wa tano tumejipanga kuelimisha maeneo yafuatayo. La kwanza ni eneo la Kariakoo. Kariakoo ni kitovu cha biashara katika nchi yetu. Ni eneo ambalo kuna wafanyabiashara wengi ambao wanaagiza bidhaa kutoka ng'ambo na wanawasambazia wafanyabiashara walioko Dar es Salaam na kwenda mikoani na hata nchi jirani. Lengo letu ni kwenda kuelimisha wafanyabiashara hao kwamba kila anayeuza bidhaa aweze kutoa risiti kwa mauzo yake, lakini vile vile wale ambao hawajajiandikisha, kwa mfano hawajajisajili kama wafanyabiashara, waweze kujisajili na waweze kufuata taratibu zinazotakiwa. Tunatambua wengine wamekadiriwa, lakini kwa sababu moja au nyingine huenda hawajalipa katika kipindi kilichopita, waweze kulipa kodi zao zinazostahili kwa wakati. Lakini kwa wale ambao hawakukadiriwa kabisa, tutawaelimisha waweze kukadiriwa. Zoezi hili halitakuwa na kushurutishana, bali itakuwa ni kuhimizana, kuelimishana, kushauriana pamoja na kuelezana masuala muhimu ya kufanya ili mfanyabiashara ajue haki yake na ajue wajibu wake. Sasa hii tunalifanya kwa wakati huu mwezi wa tano. Kwa sababu gani? Tunafanya mwezi wa tano kwa sababu tunaelekea kipindi cha mwezi wa sita, ambacho kipindi cha awamu ya pili ya malipo ya kodi yale ya awamu, ambao walipa kodi wengi wanapaswa kuleta kodi zao, lakini vile return za kodi mbalimbali. Kwa tumewafikia mapema ili wasiwe na sababu yoyote ya kusema tumewakumbusha mwishoni. Ni wakati mzuri wafanyabiashara waweze kutambua nini wanatakiwa kufanya kwa wakati huu, waweze kulipa kodi zao kwa wakati, kuepuka usumbufu unaojitokeza mwishoni. Lakini sisitize, ni zoezi la kirafiki kabisa, lakini vile tutawashirikisha wananchi ambao wanunua bidhaa ili waweze pia kutambua kwamba wanastahili kudai risiti kwa kila manunuzi, na pale wasipopewa risiti basi waweze kutufahamisha, tuweze kuwaelimisha wale wafanyabiashara kutekeleza wajibu wao inavyotakiwa. Eneo lingine ambao kampeni itaenda katika mwezi huu wa tano ni mkoa wa Arusha na wilaya zake zote, lakini pia tutafika mkoa wa Manyara. Lakini katika maeneo hayo pia tutaweza kukutana na makundi mbalimbali ya wafanyabiashara ili tuweze kuelimisha na kutekeleza wajibu wao kama inavyotakiwa. Zoezi hili kwa kweli inafanyika katika mikoa hii mitatu katika mwezi wa tano. Tunategemea kwamba pia tunapolitangaza inawaandaa wafanyabiashara katika mikoa mingine, kwa sababu hii inakuwa kama mfano tu, lakini mikoa mingine pia itaweza kupata ujumbe na kuweza kufanya kama ambavyo tunafanya kwa sasa hivi. Tutashirikiana na viongozi katika ngazi za mkoa, ngazi za wilaya, lakini vile vile viongozi katika ngazi za serikali za mitaa, kwa sababu wao ndio wako katika maeneo ambako wafanyabiashara wanafanya shughuli zao. Ni vizuri kwa hiyo wafahamu kwamba tu katika maeneo hayo na tunafanya nini, na vile vile wanatusaidia kuweza kuwahimiza na kuhamasisha wafanyabiashara waweze kutekeleza wajibu wao. Kabla ya kufanya zoezi hili, magari ya matangazo yatapita yaweze kuwafahamisha wafanyabiashara lengo la kuwepo pale, ili wasitishike, wasiogope na wala wasifunge maduka yao, bali watoe ushirikiano utakaotuwezesha wote tuweze kufanya kazi kwa pamoja.